Alafu ghafla tu akakwambia basi, mtu ambaye ulikuwa unampenda, mtu ambaye ulikuwa unasema huyu ndo baridi, yani baridi wa moyo wangu, nikilala na kuota nini, ukapitia mambo mengi zaidi ambayo ni mazuri na mabaya, lakini ghafla pa mwenzangu huyo anakwambia saa kuanzia leo mimi na wewe basi. Hiyo inakuwa kwa nini au nini kinatokea, au ikishatokea hivyo wewe unajifeel vipi au wanawake wengine wanajifeel vipi?
Unajisikia vibaya sana mtu akikwambia mimi na wewe basi, maana unakuwa umempenda kwa dhati.
Mm. Mm. Yeah.
Na mimi nikiingia kwenye mahusiano huwa naingia moyo wangu wote na miguu yangu yote.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta unajisikia vibaya sana mtu akikwambia sikuhitaji, wakati wewe bado unamhitaji.
Mhm. Mm.
Yaani unaweza ukapelekea ukapata mshtuko wa moyo, wengine wanajiua kisa mapenzi.
Mhm. Okay. Mm.
Unajua mapenzi yanauma sana kuliko kitu chochote.
Mm. Yeah. Okay.
Oh. Kwa hiyo hiyo ni kawaida mtu kukwambia sikuhitaji, ila ni wewe utapitia changamoto ngumu sana.
Mm. Na.